Viongozi waliohusika, viongozi wa vyama 12 vya msingi hivi waliohusika kusababishia benki hasara, kusababishia wakulima wengine wasilipwe, watafutwe hao viongozi na TAKUKURU wafanye uchunguzi nini kimetokea kwenye hili. TAKUKURU wafanye uchunguzi na wapa mwezi mmoja kuanzia leo.
Sawa.
Watafutwe hawa viongozi, TAKUKURU wachunguzwe, na atakayebainika kusababishia benki hasara, kusababishia wakulima wa tumbaku wasilipwe fedha zao, wachukuliwe hatua za kisheria ikiwemo kupelekwa mahakamani haraka. Uchunguzi uanze leo. Hatuko tayari kuona. Na vile vile maelekezo yangu mengine, vyama hivi 12 vifufuliwe, vifanye kazi na visianzishwe vyama vingine. Kula ambapo tunakwenda kuanzisha vyama vingine tunapeleka uchochoro. Wengine wanakimbia na kujificha kwenye vyama vile. Siko tayari kuona vyama vya msingi vilivyoanzishwa kwa mapenzi mema vinakufa. Siko tayari kuona. Haiwezekani vyama 12 vife kwa uzembe wa watu wachache, halafu wajipange kuanzisha vyama vingine. Akihamia chama kingine anakwenda kujificha kule. Vyama hivi 12 vya msingi vifufuliwe na viongozi waliohusika upotevu wa fedha na dhuluma kwa wakulima wachukuliwe hatua stahiki. Mkuu wa wilaya alisimamie hili. TAKUKURU leo hii waanze uchunguzi. Tuwatafute hawa. Hatuwezi kukubali bilioni 2.5 zipotee hivi hivi. Bilioni 2 na milioni 500 ni fedha nyingi ndugu zangu. Ni fedha nyingi. Haiwezekani. Inawezekana wengine wamekula hizi fedha hazikumfikia mkulima. Inawezekana wengine wamekula hizi fedha kwa faida zao wenyewe. Na kuna wengine wamefanya udanganyifu. Chunguza.
Sawa mheshimiwa.
Simamia hili.
Sawa mheshimiwa.
Mrajisi, vyama hivi 12 vifufuliwe na vifanye kazi. Usianzishe vyama vingine. Kaku, nyie ndo walezi. Nyie ndo union iliyo kubwa. Vyama hivi 12 vifanye kazi.
Sawa.
Ni lazima tusimamie hili.
Sawa.
Lazima tulinde haki ya mkulima wa tumbaku.
Sawa.
Kilimo cha tumbaku ni kazi. Nani ambaye hajui kilimo kama ni kazi?
Oje tunajua.
Kilimo ni kazi. Halafu analima, halafu apewi fedha. Kwa nini? Ni jukumu letu kumlinda mkulima, ni jukumu letu kulinda benki zetu. Tumbaku oye!
Oye.
Mkulima oye! Kwa hiyo wale waliojipanga kuanzisha vyama vingine vya msingi, mawazo yao wafute. Tunafufua kwanza hivi visimame, halafu baadaye ndo tuone uwezekano wa kuanzisha vyama vingine. Lakini kwa sasa tuendelee na hivi kwanza visimame. Tukiona vimekwenda vizuri na mahitaji yapo, tutaangalia sasa uwezekano wa kuanzisha vyama vingine vya msingi, lakini tuanze na hivi 12 kwanza. Haiwezekani watu wanaua vyama kiholela. Haiwezekani. Huu ni uzembe. Huu ni uzembe. Mwenyekiti wa KAKU. Mwenyekiti, huu ni uzembe.
Naam. Nikupe tu taarifa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nimewapa kufikia tarehe 26. Naanza majukumu yangu. Nafikiri tulikuwa na kikao na mrajisi yote nimewaita.
Hayo ni ya kwako, lakini nataka vyama hivi visimame.
Yes. Sawa, asante sana.
Wewe endelea na mipango yako.
Asante sana.
Lakini vyama hivi vifanye nini?
Isimame.
Visimame, na vyama vingine unavyovilea visife.
Asante sana.
Tumeelewana?
Asante.
Tumbaku oye!
Oye.
Mkulima oye!